Mwingine alikuwa ananong'oneza hapa kwamba mbona nyinyi mkuu wa mkoa na watumishi wako, mbona mnazungumzia mafanikio tu, mbona mzungumzii hapa? Sijamuinua RMO, mganga mkuu wa mkoa ndugu yetu Dr. Mfaume, azungumzie mafanikio katika sekta ya afya peke yake. Leo hii ndugu zanguni, mnachokiona kwenye mtandao kuhusiana na mafanikio makubwa katika sekta ya afya sio uongo. Mnakumbuka miezi au miaka michache ili ufanyiwe operation kwenye kichwa ilikuwa lazima ukupasue fuvu, walifunue, na kama kuna uvimbe chini ya ubongo, maana yake wataunyanyua ubongo, watautoa uvimbe, na baadaye watakuja kurudishia ubongo na kurudishia fuvu. Lakini sasa hivi operation kama kuna uvimbe kwenye hicho kichwa inafanyika kupitia matundu bila kutoboa hicho kichwa chako. Na hivyo ni vifaa ambavyo vimeletwa Moi, vimeletwa hapo Muhimbili, unavikuta na kwa kweli vinafanya kazi hiyo. Lakini zaidi pia hata kupitia moyo, nadhani mlikuwa mnaona zamani lazima pia wapasue waweze kuangalia vitu vilivyoko, lakini sasa hizi teknolojia, daktari yuko pale anajua, wala hakuna haja kuwa na hayo mamishono. Wanafanya hizo operation za kisasa bila hata kufanya huo upasuaji. Zamani pia mtu mgonjwa wa kansa alikuwa anapoanza tu kupata ile tiba ya mionzi lazima nywele zake zinyonyoke. Nafikiri mnakumbuka wakati huo, mnakumbuka vizuri eh? Sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka mtambo pale mkubwa ambao pia unazalisha maji tiba, ambayo sasa hivi wakifanya hiyo diagnosis na kuanza matibabu, mtu anakuwa na afya yake, hata anyonyoki tena hizo nywele. Sasa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya ambayo hatujataka kufika huko na kuyagusa. Achana na haya yanayoendelea huko Mloganzila huyo, kwamba mtu ambaye huna sijui makalio unaweza ukawekewa na vitu vingine. Mtu sasa hivi mnasikia kuna maputo, mtu mwenye mwili mnene anaweza pia kupata tiba ya maputo hiyo. Sasa haya mambo haya yalikuwepo Ulaya. Mganga mkuu yuko hapa anafahamu. Zamani hata kama mjabahatika mtoto, ilikuwa kama unataka kupata mtoto na kwenda kupandikiza kwenda mpaka South Africa huko ilikuwa ni gharama kubwa sana. Lakini leo hii huduma hiyo ya upandikizi inapatikana kwenye hospitali zetu za serikali, inapatikana pia hospitali za Kairuki na sehemu zingine. Sasa hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo imefanyika. Hebu tumpigie pia makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Sasa wapo watu ambao wakiona tu kila kitu wao wanapenda kujaribu. Sasa sijamuuliza Profesa Janabi pale Muhimbili wameshajaribu watu wangapi, kwa maana kule Mloganzila wanaojiongeza maumbo au vitu vingine vya namna hiyo, lakini wengine tayari mna maumbo. Sasa msiende tena kutesti kitu ambacho hakipo. Lakini pia ndugu zangu, haya mafanikio kama nilivyosema, kuna mafanikio pia watu binafsi. Nilikaa na mganga mkuu pia wiki iliyopita hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusiana na wawekezaji binafsi waliowekeza kwenye sekta ya afya. Kulikuwa kuna hospitali nyingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa hivi ndugu zanguni, watu binafsi wameshaanza kutoa pia huduma mpaka za dialysis ambazo ni usafishaji wa figo. Yote hiyo ni kwa sababu ya sera nzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais ya kuita wawekezaji.